Bondia maarufu wa zamani David Haye ameondolewa mashtaka ya shambulio baada ya hakimu kuamua kuwa hana kesi ya kujibu. Bingwa huyo wa zamani wa dunia mwenye umri wa miaka 41 alishtakiwa kwa kumshambulia Nikesh Jala katika ukumbi wa Hammersmith Apollo magharibi mwa London Oktoba mwaka jana. Hakimu mkuu Paul Gosling katika mahakama ya Westminster alifanya uamuzi huo baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha ushahidi wake, ikiwa ni pamoja na CCTV kamera. Bwana Haye yeye alisema kwamba alifurahi sana na alifurahishwa sana na matokeo ya mahakama hiyo. Mahakama ilikuwa imemsikiliza Bwana Jala, mpenzi wake na binamu yake walikuwa wao wameketi nyuma ya Bwana Haye na mpenzi wake. Bondia huyo Haye alikuwa pamoja na mpenzi wake. Kiongozi wa mashtaka Jonathan Bryan alisema kwamba Mr. Haye alikuwa ameweka mikono yake kooni mwake Bwana Jala na kumtishia baada ya kuamini kuwa alikuwa ametoa matamshi ya dharau kuhusu yeye pamoja na mpenzi wake. Picha za CCTV zilionyesha kwamba Bwana Haye alipita juu ya kiti chake na kuinama ili kuzungumza na Bwana Jala. James Scobie KC alitetea akisema kwamba Bwana Haye hakuweka mikono yake kooni kwa Bwana Jala na hakutishia kumuua. Kesi yetu isiyo na shaka ni mikono juu ya bega zaidi na hakuna vitisho vya kuua kamwe, alisema. Bondia Haye alikuwa amekanusha shtaka hilo. Nini mtazamo wako juu ya mashtaka aliyokuwa anamkabili bondia huyo wa zamani, lakini kwa sasa amefutiwa kesi hiyo ya shambulio? Namzungumzia David Haye, bingwa huyu wa zamani wa dunia ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 41. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika chaneli hii zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi hapa kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi katika sehemu ya message au tu DM kwa lugha nyingine, tuachie mawasiliano yako na moja kwa moja tutawasiliana na wewe na kujadili namna gani ya kuweza kukuwekea tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.